Hi loves, I hope you had a good day. Poleni sana nimechelewa kidogo, but tusonge kusonga. Tutapata episode ya kesho. Neema amekaa hapo sitting room, anaongojea Mark. Then finally anaingia, anamhug, anaanza kumuuliza, "Really love, where have you been? I really missed you. You really made me worry." Mark anamwambia, "Usijali, I was doing something and I want to tell you something, na please usi overreact." Neema anamwambia, "Okay, go ahead." Now I've come to realize that Eddie was the mastermind of my nini, of my gooning. He? Neema anasema, "I knew it. I knew it, lazima ni yeye. Mark, you have to do something. Huyu anafaa kuwa jela." Mark ako zile za, "Hapana Neema. That's why I told you not to overreact. Your children are also my children. Mimi sahi, hiya ni stone between mimi na babake, na at the same time Jojo na mimi ni kama maji na nini na mafuta. So we have to do something. So at this point hakuna vile naweza fanya anything." Neema anamwambia, "Oh, you're such a nice person. Yani you are putting my kids as your priority comparing to their own dad." Mark anamhug, anamwambia, "Your own happiness will always be my own happiness. So please don't worry. So na please nisisikie ukiongelea hiyo story." Tunapata Eddie anakula breakfast na wakidi wake. Wanaanza hapo kukula, Ian anamaliza, anauliza babake if anaweza enda kucheza PS. Babake anamwambia, "Ah, nilijua tu hivyo ndivyo unataka, you can go ahead." Then Jojo wanaanza kuongea hapo na babake story ya kwenda abroad. Jojo anamwambia, "Dad, are you really sure that unasema I'm your only princess ama ni juu ya Jaden?" Eddie anamwambia, "Listen, acha nikuambie, mimi sina issue na Jaden. Mimi issue niko nayo ni ati sitaki uniache. Because at the end of the day, shule mingi sana ziko huku ni international, so I'll take you to the best school." Jojo na yako zile za, "Na what about my relationship?" Babake anamwambia, hapo ndio true love hukuja, na if there is true love between you na Jaden itakuja kuonekana hii time. Tunapata Sharon already wako kwa ile grand opening, anaanza kuongelesha watu pale, "Madam Posh Life amewakaribisha sana, na sasa it's time to order whatever you want, it's time to eat whatever you want. Please msijifungie hapa, ni kila mtu ajibambe vile anataka. Pesa iko, hakuna kitu hakuna, na mwanze kuleta oda za magari, sijui ni we, inakuwa ni story mingi." Duncan na Sharon wanaenda, Jaden anafika, anasalimia Neema na Mark, then anaanza kuuliza Neema ako wapi Jaden, ako wapi Jojo, anaambiwa alilala kwa babake, then anapiga Jojo anashika simu, Neema anashika simu, anamwambia, "Okay, hatuko home, tuko place fulani, leteni hadi hapo, sawa." Jaden na yeye anachukua simu, oye simu ya Jaden hiyo nini, amesave Jojo babe, so anaanza kumpigia Jojo ni nani my friend, hakushika. Amani na yeye ndio huyo anapiga Val. Eish, stars ni deadly deadly pale guys. Then tunaona Amani, nani Jaden after Eddie wamefika, Ian kanaenda kwa Mark, kanaenda kuwa hug akiwasalimia, na yeye sasa Jojo anabaki behind na babake. Jaden anasalimia Eddie. Habari yako mzee? Salama sana. But young man, you are always everywhere. We then Amani anatokelezea. Inakaa ni kama Jaden na Amani wana compete ni nani ataongelesha Eddie. We then Eddie anaanza kuambia Jojo, "Jojo, inaonekana hapa sita fit, so let me just go." Jojo anamwambia, "Okay dad, I'll see you later and thank you so much for being the best dad." Eddie ako zile za, "Don't worry, it's the least I can do." Tunatoka hapo tunaona Sharon wako na nani? Sharon wako na Eddie. Sasa Sharon wako na Eddie kiaje? Sharon anamuona akienda, anamuita, "Bwana Neema, Bwana Neema, kwa nini unaenda? Na wewe ndio hata ungekuwa customer wetu wa kwanza kuhire gari. Please keti, have a seat. Si ndio tumekualika sijui nini." Eddie anamwambia, "Ni sawa, acha niende ni park gari vizuri nirudi," but nashuku hatarudi. Tunapata Amani, kuna vile wanaangaliana vibaya na Jaden. Jaden anaenda kuketi kwa kiti yake karibu na Jojo. Jojo anajifanya analeta two feelings. Jaden anamwambia, "Ah babe, nimekumiss, umekuaje?" Jojo hajibu anything. We Jaden anamuuliza, "Guy, ni nini mbaya? Kwani nimekukosea?" Jojo anamwambia, "Listen, ulienda kuambia mamako nini?" Jaden ako zile za, "My mom nini? Go and ask your mother."
Ulienda kumwelezea stori zetu ndio asaidie na nini? It was not helping at all. I mean, si tulikuwa tushaongea kila kitu. Sasa why did you even go to involve her? Is she even a mother in the first place? Why? Akachukua kiti akasema, I'm tired of this. Akachukua kiti akaenda kuketi pamoja karibu na Ian. Jaden na Ian akasirika, anaenda na huko kuenda kuconfront mamake. Babji anatoka nje akipiga simu, anapigia Isabel akimuita kipenzi, anamwambia usijali, hatutachelewa, ni kukuja na kuja. Msichana anatoka, ako hapo kwa gate, ako hapo nje before afunguliwe yani. Msichana ni kama amekuja kuchunguza Kate. Wanaongea na Babji. The next minute anamuuliza kama kuna mtu anaitwa Laura, anatafuta mtu anaitwa Laura. Babji anamwambia ai, hapana, ni kama umekosea. So anamwambia okay, ni sawa, acha nijue vile nitafanya. The next minute msichana ameshikiliwa na Babji, anakaa ni kama amefaint. Anaanza kusema ma ma maji. Babji ni afanye, anaanza kuitana Kate, Kate, maji haraka. Kate anakuja anaanza kuuliza maswali hapo. Babji anamwambia before uulize maswali leta maji please. Anaenda analeta maji. Kate anaangaliana na huyo msichana, kuna vile wanaangaliana huyo msichana na yeye, response yake ni ile ya like anaangalia Kate akiwa ameshtuka. Then hii ni ishara ya kwamba nini, Jaden nani huyu dem ni kama ametumwa kukuja kwa Kate. Tunatoka hapo tunaona Tom wako na nani? Tom wako na nani? Wako na Kate. Anaanza kumwelezea hiyo story eti kuna vile mtu amekuja, ati amekuja kufanya nini? Mtu amekuja huku kwao, ni kama ni kuna kulingana na vile amemuona ni kama ni mtu anamtafuta. Tunatoka hapo tunaona nani? Tom anamwambia wewe usijali, kila kitu itakuja kufall into place, tutaweza kujua kila kitu. Wilkista na yeye ndio huyu anajiprepare kwenda. Wilkista as always, mnamjua vile anaogopanga kutoka nje na Baraza. Ati hapana Baraza, hatutaenda na wewe, watu watatuongea. Baraza anamwambia nyamaza Wilkista, kwenda sasa nitakuwa naenda na wewe. Kwa sababu gani? Maneno ya watu yasikuzuie, wataongea, watachoka, walale. Hey, Abidi pia sasa yeye atulie. Jaden na yeye ni nani? Anaingia Z dad, Z. Wewe sio Wilkista, wewe sio mamangu. Umenitesa na kunihangaisha ya kutosha. Ulikuwa unaenda kuongelesha Jojo ndio nini? Wilkista ako zile za hapana Jaden, hapana, niliona uko so stressed juu ya hiyo story, nikaamua tu niingililie. Mimi sikuwa na shida, sikuwa na kai. Anaanza kulia. The next minute Jaden ako zile za listen and listen to me very well Wilkista. Mimi sikudai kwa maisha yangu na wewe sio mamangu. Mamangu alikufanga kitambo sana, years back. Kwa hivyo hata saa hii wewe sio mamangu, na chenye utafanya saa hii ni you get out of our lives. Na yeye Baraza pa akamweka kikofi. Jaden akasema dad ni sawa. Akiwa hapo anastasta wa Wilkista chini amefaint. Jaden at some point anaonekana ni kama anataka kumchukua lakini ni kaa hataki, hakumshika. Tunatoka hapo tunaona nani? Tunaona anaitwa nani? Tunaona huyu dem sasa anapigia Solo. Solo ni nani? Si ni Solomon baba ya Kate. Guy. Kwa hivyo huyu dem ametumwa na baba ya Kate. Anamwambia Solo, mimi hii maneno yako haiwezi kwa sababu mimi nimeenda, umenituma mahali ulikuwa umenituma, na wacha nikwambie huko hakuna mtu. Mimi nimepata tu mwanaume na wife yake na watoto wawili. So in short, huyo mwenye umenituma hayuko huko. Nikaa na shukushuku anamwambia listen, kama unanishuku na si ufanye tu vizuri, si ukuje basi ujiangalilie we mwenyewe. Ilikuwa tu ka drama fulani hivi. But finally wanamalizana, ana manage kumconvince that hakuona Kate, but deep down udem ni kaa anafichilia Kate. Deep down aliona Kate na hadi akamwona na mimba, na vile alimwangalia alishtuka sana. So in short nikawa anajuana na Kate. Tunatoka hapo tunaelekea kwa nini? Kwa ile nini ya Sharon, hiyo grand opening ya business yao. We tunapata Amani ameenda karibu na Jojo, ameenda kumpelekea some juice kwa sababu aliona hayuko sawa. Jojo anamwambia no, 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 I'm very okay, just leave it. Yeye tu ana scroll simu, Jojo sikujifanya si mnamjua. Then wakiwa tu hapo, Val anatokelezea, anakuja anaambia Amani, Amani, Kuja ukatupige zingine na huku hii side. Kuna vile Val anasikia wivu akiona Amani na nani, Amani wakiwa pamoja na Jojo, whereas Jojo hata hayuko huko. We? Anatoka hapo, anaenda anamwambia okay, ni sawa, nakuja. Amani inabidi tu asimame aende akawapige picha. I mean, sio ndio kazi yenye alikuwa ameendea huko. So in short, haizi prioritize Jojo akose kuprioritize kazi yake na alikuwa amelipwa guys. Hivyo ndivyo episode iliisha my peeps. Tuona nini kesho guys?